Shahrul khairat wa shahru al-ujur wa thawab, mwezi ambao kwamba kila kinachopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala basi thawabu zake huwa ni nyingi na maradufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuonyesha vipi matendo mema ni yenye kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, bali ikapelekea yule mwanadamu yale madhambi yake kusamehewa. Fa fil Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam qala: man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yoyote katika waja wa Allah tabaraka wa taala atafunga saumu ya Ramadhan imanan wa ihtisaban, hali ya kuwa ni mwenye kuamini hilo jambo limewekwa na Allah tabaraka wa taala, na vile vile akatarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kadhalika hadith nyingine, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote atakayesimama kisimamo cha sala ya usiku imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kwa hiyo matendo tofauti tofauti, ikhwani fillah, yanapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hususan katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan. Wa min tilkum al-ibadat al-azima allati yuhibbuha rabbuna subhanahu wa ta'ala hiya ibadatu ar-ruju' wa ibadatu at-tauba wal-inaba ila Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa amali njema zinazopendeza mno mbele ya Allah tabaraka wa taala, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ni ibada adhima ya mja kurejea kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ni ibada ya kumtaka Mola wako msamaha, na vile vile ni ibada ya kutubia na kurejea nyuma juu ya kila uovu aliyoufanya yule mwanadamu dhaifu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa khuliqa al-insanu dhaifa, na mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa yeye ni dhaifu. Isitoshe ule udhaifu aliokuwa nao, bali amezungukwa yule mwanadamu na maadui wa kila sampuli, maadui wa kijini, maadui wa kibinadamu, maadui wa nafsi yake mwenyewe, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna an-nafsa la'ammaratun bisu. Kadhalika vishawishi vingine vilivyomviringa huyu mwanadamu, kama vile hizi zinazoitwa ashabakatul ankabutiyya, ma internet na mengineo, wallahu almusta'an. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, ikhwani fillah, Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyo katika sunna yake ya kwamba haleti ugonjwa katika huu ulimwengu wala matatizo wala majanga isipokuwa yale mambo yana dawa yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea kizingiti na himaya na kinga ya hawa maadui wote waliomviringa huyu mwanadamu, nayo ni arrujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwanadamu kurejea kwa Mola wake na kutubia kwa Mola wake pamoja na kutekeleza matendo mema. Ikhwani fillah, Kuonyesha uzito wa hii ibada, ibada ya at-tauba na ibada ya ar-ruju' ila Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الإمام ابن القيم عليه رحمة الله كما في مدارج السالكين، قال: إن للتوبة مسائل ينبغي للعبد معرفتها. Asema Ibn al-Qayyim rahimahullah, hakika ya mlango wa tauba na mlango wa kutubia na kuregea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ibada hii tukufu ina masail ambayo kwamba yatakaniwa kila Muislam ayafahamu na atambue masail kama yale. Bali asema Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah, inna an-nasa biamassi al-haja ila ma'rifatiha, hakika watu wana haja kubwa kuelewa na kufahamu masail na ahkam zinazofungamana na hii ibada ya tauba na ibada ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tauba, ikhwani fillah, tukiangazia baadhi ya masail kidogo ambayo kwamba ni muhimu. At-tauba maana yake katika lugha ya Kiarabu ni ar-ruju'. Taba ay rajaa wa aba, kule kurejea nyuma ndiko kutubia katika lugha ya Kiarabu. Na katika istilahi ya kisheria zimekuja taarifat nyingi za wanavyuoni rahimahumullahu ta'ala. Wengine wasema at-tauba ni an-nadam faqat, ni mwanadamu kujuta peke yake, hiyo huzingatiwa kuwa ni tauba. Na wengine wakaja na taarifat nyingi zaidi ya 10 takriban. Wa al-Imam al-Allama al-Qayyim Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah akawa ni mwenye kuzikosoa taarifat kama hizi, kwa sababu sio taarifat ambazo kwamba ni jami' na mani'. Na kama tunavyofahamu hafidhakumullah ya kwamba taarif yafaa iwe shamilun jami'un mani', kilichokuwa ndani hakiwezi kutoka na kilichokuwa nje hakiwezi kuingia ndani. Hivyo basi akasema rahimahullahu ta'ala, anna at-taubata hiya ar-ruju' ila au ar-ruju' an kulli ma yakrahuhu Allah subhanahu wa ta'ala ila ma yuhibbuhu Allah tabaraka wa ta'ala. Tauba maana yake ni mwanadamu kurejea nyuma kutokamana na kila baya na kila ovu linalomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuelekea katika yale yanayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya tauba kwa ufupi, ikhwani fillah, ni wewe kuwa mbali na kuachana na mambo yanayomkasirisha Allah kuelekea katika mambo yanayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan fi hadhihi al-ibara wa fi hadha at-ta'rif nadrus wa nafham anna at-taubata la budda min al-a'mal as-salihah. Tufahamu kupitia taarif kama hii ya kwamba tauba si kuacha yale yanayomkasirisha Allah tabaraka wa taala peke yake ukakomea hapo, la, bali tauba kuna jambo lingine la ziada, nalo ni wewe kutekeleza matendo mema. Kwa hiyo pale unapoacha yale mabaya, hapo hapo wafaa ufanyaje? Utekeleze matendo mema, ikhwani fillah. Kadhalika miongoni mwa mambo muhimu na masail muhimu yanayofungamana na tauba ambayo yatakaniwa kila Muislam afahamu ni kwamba at-taubatu wajibatun ala kulli muslim bilkitabi was-sunnati wal-ijma'. Kutubia kwa Allah na kurejea nyuma kutokamana na yale madhambi uliyoyafanya ni wajib kwa mujibu wa kitabu na sunna na ittifaq, maafikiano ya maulama rahimahumullahu ta'ala. Ama katika kitabu dhakara Allah subhanahu wa ta'ala ghayra ma aya, Kuonyesha uwajibu wa kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Allah yuamrisha waja wake waregee kwake yeye, na endapo watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala basi watafaulu. Limadha? Kama anavyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, idha jaa la'alla fil Qur'an fahuwa litahqiq, itakapokuja neno la Allah tabaraka wa taala la'alla katika kitabu chake, basi hiyo ni ya uhakika. La'allakum tuflihun ay satuflihuna la mahala. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam kama fi sahihain min hadithi Abi Huraira qala ya ayuha nnas tubu ila Allah fa inni atubu ila Allah fil yawmi mi'ata marra, enyi watu regeeni na mutubie kwa Mola wenu subhanahu wa ta'ala, hakika yangu mimi naregea na natubia kwa Allah ndani ya siku moja, ikhwani fillah, mara 100. Huyu nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hali yake ni ile aliyoitaja Allah, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, madhambi yake yote ansamehewa. Lakini yeye ndiye anayesema fa inni atubu ila Allahi fil yawm mi'ata marra, ndani ya siku moja yuarejea na kutubia kwa Mola wake mara 100. Fama baluka wa ana ya ibadallah, vipi sisi ambao kwamba ni wenye kumkosea Mola wetu mara kwa mara? Aljawab bila shak annana min babi aula an narji'a ila rabbina subhanahu wa ta'ala wa an natluba minhu alistighfar wa hakadha an natuba ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni aula na ni aula na ni aula kurejea kwa Mola wetu tabaraka wa ta'ala. Kadhalika naqala ghayru wahidin min alulama alijma' ala wujubi at-taubati war-ruju' ila Allah subhanahu wa ta'ala. Amenukuu ittifaq ya maulama zaidi ya mwanachuoni mmoja kuonyesha ya kwamba kurejea kwa Allah na kutubia ni wajib juu ya kila Muislamu. Masala mengine ikhwani fillah ambao ni muhimu na wengi katika Waislamu huzembea au hutatizika juu ya masala kama haya. Masala yenyewe ni kwamba at-taubatu war-rujuu' ila Allah subhanahu wa ta'ala wajibatun 'ala al-fawr, kule kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka Allah tabaraka wa ta'ala msamaha ni wajib, tena kwa kufanya haraka. Baadhi ya Waislamu huchelewesha ikhwani fillah zile tauba zao, akasema mimi nitatubia siku ya Arafa, mimi nitatubia usiku wa Lailatul Qadri, kana kwamba ana agreement na ittifaq na Mola wake kwamba hiyo siku itamfikia. Wa hadha khata'un ikhwani fillah. Allah subhanahu wa ta'ala asema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni na mufanye haraka kuelekea katika msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah tabaraka wa ta'ala asema kuwasifu wale waumini wanaokosea ya kwamba wao pindi wanapokosea ni wenye kufanya haraka kurejea kwa Mola wao, ni wenye kufanya haraka kurejea kwa Mola wao na kumtaka msamaha. Madha qala rabbuna? Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na wale waliodhulumu nafsi zao kwa kupituka mipaka, kwa kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, wao hapo hapo wanapokosea humtaja Allah na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na wao ni wenye kukuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye Al-Ghafurur Rahim, ndiye mwenye kuwarehemu waja wake na kuwasamehe waja wake. Ikhwani fillah, kwa hiyo lazima mwanadamu ufanye haraka kurejea na kutubia kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Na tufahamu maashara al-ahibba ya kwamba Mola wetu subhanahu wa ta'ala hadhuriki na maasi tunayoyafanya, kama vile ambavyo kwamba Mola wetu Jalla wa Ala hanufaiki na ibada zetu tunazozifanya. Madhambi hasara yake yarejea kwako, na zile ibada na taa manufaa yake yarejea kwako wewe. Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyosema katika hadith al-Qudsi alladhi rawahu al-Imam Muslim min hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu wa arda, Allah tabaraka wa ta'ala asema: law anna insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahid ma zada dhalika fi mulki shay'a. Lau majini wote na wanadamu wote wataafikiana kumwogopa na kumtii na kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, hayo yote hayazidishi katika ufalme wa Allah lolote. Kinyume chake, lau hao wote wataafikiana kumaasi Allah na kufanya madhambi na mikhalafat, ma naqasa dhalika min mulki shay'a, halipunguzi kitu chochote kutokamana na ufalme wa Allah tabaraka wa taala. Ndipo pale tukasema yale madhambi hasara yake ya kurejelea mwenyewe, na zile thawabu na zile taa ujira wake na mema yake yarejea kwako mwenyewe. Ikhwani fillah, jambo lingine linalofungamana na at-tauba maashara al-ahibba ni kwamba mwanadamu hatakaniwi akate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mahma balaghat dhunubuhu wa mahma balaghat ma'asih la yajuzu lahu bal la yanbaghi an yakuna qanitan min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala. Madhambi yake vovote yatakavyokuwa, maasi aliyoyafanya vyovyote yatakavyokuwa, hatakaniwi yule mwanadamu kukata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah mwenyewe yukurudi wewe Muislamu uliyekata tamaa na rehma ya Allah kwa kukwambia kupitia mtume wake alayhi salatu wassalam, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie ewe Muhammad, enyi mliokata tamaa na rehma ya Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya kuvuka mipaka na kuchupa mipaka kwa kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, musikate tamaa na rehma ya Allah. Kwa nini? Asema Mola azza wa Jal, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika ya Allah tabaraka wa taala ni mwenye kusamehe madhambi yote yale yatakayokuwa yamefanywa na yule mwanadamu, hata ushirikina, hata wale wenye kupiga ramli na wale waganga, endapo watarejea kwa Mola wao wakatubia, aya hii inawagusa wao vile vile, kwa sababu Allah asema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah ni mwenye kusamehe madhambi yote endapo tu mwanadamu atarejea nyuma na akatubia kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni aya ya warudi wale wanaokata tamaa na rehma ya Allah, wakaona kuwa madhambi yao ni makubwa, ni mengi, mfano wa majabali, hivyo Allah hawezi akatusamehe. Hii aya ni hoja juu yake yeye, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Aya nyingine, ikhwani fillah, yenye kuwarudi hawa wanaokata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yuwasema kuwaambia wale makafiri waliowachimbia Waislamu wa kiume na wa kike mashimo wakawaingiza ndani na kuwachoma. Allah yuwaambia hao waliofanya huo unyama kwa wale Waislamu, innal ladhina Fatanu almu'minina walmu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq, hakika ya wale waliowafitini Waislamu wa kiume na wa kike kwa kuwachimbia wao mashimo na kuwadidimiza ndani na kuwachoma, kisha wasitubie, basi watapata adhabu kali na vile vile watapata adhabu ya Jahannam. Katika hii aya, ikhwani fillah, Allah subhanahu wa ta'ala asema thumma lam yatubu, kisha wasitubie. Mafhumu ya mukhalafa, yani idha tabu taba Allahu alaihim, lau watatubia Allah vile vile atawasamehe. Sasa angalia ndugu yangu Muislamu, anayeambiwa maneno haya ni kafiri. Vipi wewe Muislamu unayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Vipi wewe Muislamu ambaye kwamba lau utakufa na una madhambi chungu mzima, sisi Ahlus Sunna wal Jamaa twaitakidi itikadi ambayo kwamba haina shaka ndani yake, lau utachomwa basi Allah atakuchoma kadiri ya madhambi yako uliyoyafanya, lakinna maalaka wa marji'aka ila aljanna wa hadha min fadail at-tauhid. Twaitakidi ya kwamba utachomwa kadiri ya madhambi yako lau Allah atakadiria kukuchoma, lakini twaitakidi itikadi ambayo kwamba haina shaka kwamba marejeo yako na makaazi yako ya mwisho ni peponi. Kwa hiyo huu ndio Muislamu na ni muwahid. Kwa nini ukate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo hadhihi ibada jalila ikhwani fillah, wa hadhihi masail muhimma kama qala Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah anna litawbati masail la yanbaghi lil'abdi an yajhalaha, la yanbaghi lil'abdi an yajhalaha. Kumalizia ikhwani fillah, faida ya mwisho na masala ya mwisho muhimu kabisa, masala ambayo kwamba yatakufanya wewe Muislam usidharau ibada kama hii ya at-tauba na ibada kama hii ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faida kama hii ikhwani fillah ni kwamba Muislamu yoyote aliyevuka mipaka katika kufanya madhambi na maasi na mikhalafat na kila kinachomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akaregea nyuma akatubia akamuomba Mola wake msamaha. Sikiliza faida ya Abdullah, Allah subhanahu wa ta'ala yale maovu yote uliyoyafanya anayegeuza na kuwa ni thawabu na ni mema. Uliiba, ulizini, uliua, ulifanya kila aina ya madhambi, kisha ukaregea nyuma ukatubia na kumuomba Mola wako subhanahu wa ta'ala msamaha, hayo yote yageuzwa kuwa ni mema. Ya laha min fadila ya ibadallah, ni fadhila iliyoje na huruma iliyoje kwa hawa ummati Muhammadin alayhi salatu wassalam, huruma kwa Mola wao tabaraka wa taala. Ushahidi wa haya maneno ikhwani fillah, ili isionekaniwe ya kwamba maneno na fawaid zatolewa bila ya hoja wala dalil wala burhan. Allah subhanahu wa ta'ala mwishoni wa surati al-Furqan alipotaja baadhi ya orodha ya maasi na madhambi kama vile kuua, kuzini na ushirikina na kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba hao wanaofanya hayo mambo watapata adhabu kali sana tena maradufu. Yudhaaf lahumul adhabu dha'ifain, Allah atawazidishia wao adhabu kali. Aya inayofuatia madha qala rabbuna illa ish illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaik yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, isipokuwa wale watakaotubia wakaamini wakatenda matendo mema, basi hao Allah subhanahu wa ta'ala atageuza yale maovu yao kuwa ni mema. Kwa hiyo ibada adhima, ikhwani fillah, hususan katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Na kama mnavyojua, siku moja Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa mbele ya masahaba zake akasema amin, amin, amin mara tatu. Masahaba kwa himma waliokuwa nayo radhiyallahu anhum, walikuwa pindi wanapoona jambo ambalo kwamba silo la kawaida limefanywa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wao huwa ni wenye kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, hirsan minhum ala talabi alilmi shar'i ma'ashara almuslimin, pupa waliokuwa nayo juu ya kutafuta elimu ya kisheria. Kwa hiyo wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumekuona wewe ukisema amin, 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 kwa nini umefanya hivyo? Akawaambia amekuja Jibril akasema ya kwamba yoyote atakayeingiliwa na Ramadhan kisha asisamehewe, basi huyo hatosamehewa. Ndipo pale Mtume alayhi salatu wassalam akasema amin, amin, amin. Kwa hiyo Allah Allah, maashara al-ahibba, kutumia fursa adhima kama hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kujikurubisha kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada tofauti tofauti, ikiwemo miongoni mwa hizo ibada ni at-tauba warujuu' wal-inaba ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. As'alu Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla thumma yattabi'una ahsana. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakum Allahu khairan.